Kwa bahati nzuri sana umeshacheza mechi hizi nyingi tena ukiwa katika vikosi vyote viwili. Ushacheza ukiwa Yanga dhidi ya Simba, ukacheza ukiwa Simba dhidi ya Yanga, na sasa unaenda kucheza tena ukiwa Yanga dhidi ya Simba. Kuna vitu vitakuwa tofauti kwako wewe ukilinganisha na wachezaji wengine. Kwa wewe unadhani kuna jambo gani la tofauti ambalo wanahabari wangependa kulisikia kutoka kwako unapouelekea mchezo huu wa kesho?
Kwanza nawashukuru na mimi nashukuru kuwepo hapa. Kama ulivyosema, nimecheza hizi mechi nikiwa pande zote mbili, lakini niseme ni mchezo mkubwa, ni mchezo, unajua mchezo ukiitwa Derby ni Derby kweli, ila mimi niseme ni mchezo ambayo unahitaji utulivu mkubwa kwa wachezaji ili mtu aweze ku perform vizuri. Ila mimi niseme kwamba kwangu binafsi napenda kusema mchezo mkubwa unachezwa na wachezaji wakubwa. So ni mchezo utakuwa sio rahisi kwa sababu pande zote mbili wanahitaji kila mtu kushinda, lakini timu itakayojiandaa vizuri basi itaibuka na ushindi.
Maswali matatu kwa Haruna Niyonzima ambaye amesema mchezo mkubwa unachezwa na wachezaji wakubwa.
Mimi siwezi kusema kwamba hii ni nafasi naenda kupata kwa sababu najiandaa ili nicheze, lakini maamuzi yote ni ya mwalimu. Kama ataona mimi nafaa kucheza, mimi binafsi nitacheza, na kama anaona sintafaa kucheza, basi nitaiombea timu yangu kuweza kupata pointi tatu ambazo tunazihitaji sisi wote kama wanayanga. Lakini nisema kama pia nitaweza kupata nafasi hiyo, ni mchezo ambayo naizoea, naweza nikacheza na nikaisaidia timu yangu.
Swali la pili kwa Haruna Niyonzima.
Mimi niseme kwamba mashabiki wa timu yangu waje kwa wingi. Sisi tumejiandaa vizuri na pressure sisi kama wachezaji tumewaachia watu wa nchi. Sisi hatuna pressure. Mchezo tuliuandaa vizuri. Walimu wameweza kutoa kile ambacho wanacho ili tuweze kufanya kile ambacho tunakihitaji. Kama alivyosema mwalimu, siwezi kuzungumza tumejiandaa hivi, tutafanya hivi, ni kama kuuza silaha, lakini niseme kwamba mashabiki waje kwa wingi. Sisi tuko vizuri na tumejiandaa vizuri na mechi tunaitaka of course.
Swali la mwisho.
Mimi ushauri ambaye naweza nikawapa wachezaji wenzangu, nahisi ni kuwa na utulivu kwa mechi ya kesho, kwa sababu kama nilivyoanza kusema ni mechi kubwa, of course ni mechi ambaye tunahitaji kurespect, lakini kikubwa ni kufuata kile ambacho mwalimu ametuelekeza na kuwa cool, kwa sababu mwisho wa siku hii ni mpira tunacheza, tunatakiwa kufurahia kazi. Ila kitu kikubwa ni kwamba tufate masharti ya mwalimu, tufate alichotuambia, na mimi naamini hakuna mchezaji Tanzania ambaye hapendi kucheza mchezo wa kesho. Yaani kila mchezaji yote, iwe sijui wa Kagera iwe wapi wa wapi, yani anatamani kukutana na mechi ya kesho. So ni wakati wa mchezaji kuonesha kwamba yupo pale, sio kwa bahati mbaya. Yuko pale kwa sababu anaweza. Na mimi naamini wachezaji wangu, mimi nawaamini kila mmoja anaweza. Naweza kusema hivyo.
Asante Haruna, na tuwatakie mchezo mwema kesho.
Shukrani sana.
Thank you. On a fini? Merci. Thank you.
Tunaendelea moja kwa moja jamani.